Hali gani mtazamaji wa VOP Online TV popote pale unapotuangalia, ni siku nyingine tumekutana, lakini siku hii ya leo tutakwenda kuzungumzia juu ya suala zima la muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kama tunavyojua, inapofika tarehe 26 mwezi wa 4 kila mwaka tunaadhimisha muungano huu. Sasa leo nisikukoseshe uhondo, tunaye mzee wetu, tutakwenda kuzungumza kwa kina. Inawezekana mimi na wewe kuna mambo ya msingi ambayo hatuyatambui katika suala hili zima la muungano. Usiondoke, jina langu ni Mtumwa Suleiman. Tunataka utuambie ni sababu zipi ambazo zilisababisha viongozi wetu hawa wawili kuweza kuungana.
Haya, asante. Kwa mtizamo wangu na kwa jinsi nilivyoona, walisema sababu zilizosababisha muungano ufanyike ni kwamba kwanza kiulinzi zaidi tu, tutapata kuwa tukiungana tunapata kuwa na nguvu ya kiulinzi, adui anapata kuwa haji. Pili, kiuchumi. Pili, sisi wananchi. Tatu, sisi wananchi tunaweza kuwa kitu kimoja. Wanasema tangu zamani walikuwa Watanganyika na Wazanzibari ni kitu kimoja, kwa hiyo wakazidi kuungana ili kuzidi kuendeleza ule umoja.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba muungano una changamoto. Kiupande wako unadhani changamoto gani kubwa ambayo wao wanaizungumzia, na ikiwa hiyo ni changamoto, kitu gani kifanyike ili kuiondoa?
Changamoto nahisi zipo, lakini za kawaida tu, labda pengine wanapotoka wafanyabiashara huku kwenda nao kule, pengine biashara zile pale bandarini wa huku washatozwa ushuru, kule wanatozwa tena, kwa sababu pengine labda umetoka na kitu bana. Siku moja ndio kutoka na kitu kufika pale na ambaye nilipia, wakati kile kitu huku nishakilipia, lakini bandarini bara kusema hapa kuna PTD sijui kuna TRA, wakati huku TRA ipo ishachukua mapato yake, lakini na kule tena, na yapo mambo mengine mengi ambayo labda pengine vijana wakipewa ajira kule wanapata zaidi kuliko huku tunahisi, au kwa sababu labda wanachukulia huku kudogo kule kukubwa, lakini hakuna kudogo, serikali ni serikali tu.
Hebu tutajie faida tatu za muungano huu kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Faida tatu nyingi tu zipo, tupo kiuli, kama nilivyokuambia, tunakuwa tuna ulinzi mzuri kwenye bahari, kwenye nini, kwenye nchi kavu. Pili, tunawezekana tukaa kibiashara, kiuchumi, kwa sababu mfano kuna vitu sisi hatuzalishi tunavitoa kutoka kwa bara, kwa tunavipata kirahisi kama tumevitoa hapa, kwa sababu kama unaenda kuvinunua, maana huvinunui kwa pesa za kigeni, kwa sababu pesa yetu ni moja, kwa hiyo unavipata kirahisi. Na wao kuna vitu wakija kwetu wanavipata kirahisi, na wao pia wapo wengi wanafanya kazi katika mahoteli. Katika mahoteli ukienda asilimia karibu 70 ni ndugu zetu kutoka bara kuliko sisi. Kwa hiyo unakuta hizo ni faida katika mwingiliano na mambo mengine yapo.
Unadhani serikali imefanya vya kutosha kutoa elimu juu ya suala zima la muungano juu ya vizazi vilivyopo sasa na vijavyo?
Nahisi bado inahitajika elimu, kwa sababu serikali bado haijajikita sana katika kuitoa elimu kwa kiasi cha kutosha, hususan kwa vijana waliozaliwa mwaka hii ya 2000 na kidogo, kwa sababu wao sisi zamani tulikuwa tukiwa madarasani skuli tulikuwa tunapewa elimu ya uzalendo, ya muungano, ya mapinduzi na mambo mengine, lakini kwa sasa hivi kuna baadhi ya mambo kama haya yamefutwa katika ile mitaala. Kwa hiyo unahisi kama vijana wa sasa hawajapata kwa uwazi kabisa kujua nini muungano, faida zake, hasara zake na mengineyo.
Turudi nyuma kidogo, unaweza kutajia ni waasisi gani ambao walishiriki katika suala zima lile la kuunganisha Tanganyika pamoja na Zanzibar, ama lile tukio muhimu ambalo lilifanyika siku ile?
Alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume na wale wasaidizi wao kina Thabit Kombo na Rashid Kawawa na wengine wengi tu, kina Hassan Nassor Moyo na wengine wengi waliokuwa huku katika Baraza la Mapinduzi Zanzibar wapo, na kule katika serikali ya Tanganyika wale viongozi pamoja pengine na wananchi walialikwa wakakuwepo baadhi yao.
Kila mwaka inapofika tarehe 26 Aprili tunakuwa tunaadhimisha siku hii. Kwa upande wako unadhani kitu gani kifanyike zaidi ili kuweka kumbukumbu ambayo kila mtu inapofika tarehe hii anaweza akaikumbuka?
Nahisi vijana wapewe elimu, wahamasishwe, wajue, wakishajua halafu kuwe kuna muda, mfano pengine kabla ya wiki 2 tayari nakuja elimu, tayari kunaonyeshwa vitu vya nyuma vya kumbukumbu, ulipoanza muungano, ulivyokuja, ulivyoendelea mpaka sasa. Je, faida tumezipata na zipi hasara zake? Kwa hiyo ikifika siku ile watahamasika wengi kujitokeza, kama kutakuwa kuna sherehe, basi watajitokeza kwenda kwenye sherehe ili kwa ajili ya kusherehekea.
Mtazamaji, licha ya kwamba tumeweza kuzungumza na wazee mbalimbali hapa katika mtaa wa Mea, lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na vijana katika mtaa huu. Basi atatuambia jina lake, alafu pia atatuambia faida zipi kama vijana ambazo tunazipata kupitia huu muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, na leo hii inajulikana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unaongea na Abdurahman Ahmed Yusuf kutokea Magomeni, Zanzibar. Faida tunazozipata kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni ajira mbalimbali ikiwemo kama vikosi, kwenda kuchukua bidhaa na isitoshe kama kuunganisha familia.
Mara ya kwanza kusikia neno hili muungano, ulisikia wapi?
Mara ya kwanza kusikia neno muungano ni neno ambalo nimelisikia kutokana na kujifunza skuli. Skuli ndio imenijulisha mimi kujua maana muungano na hii muungano imetokana na vipi. Skuli ndio ilionifanya mimi kujua muungano.
Kwa faida ya watazamaji, hebu tuambie kidogo, ukisikia neno muungano kiupande wako unafahamu nini?
Kiupande wangu mimi, kutokana na faida za muungano ambazo nimejifunza kutoka skuli kama ifuatavyo. Faida ya muungano inatokana na mfano fursa za ajira. Ajira mbalimbali mtu anaweza kupata, aidha anaweza kupata kutokea Zanzibar au Tanzania ambayo ni Tanganyika. Pia faida ya muungano, umoja na mshikamano. Kama hivyo watu wanakuwa wanaishi kwa umoja na mshikamano. Nyingine utulivu, usawa kwa watu, kwamba ile faida ya muungano imepelekea kwamba kila mmoja amuone mwenzake ni sawa, licha ya kuwa kutofautiana kwa mali, kwamba kila mmoja anamuona mwenzake ni sawa.
Asante sana mtazamaji, kama ulivyosikia, nadhani umepata kujifunza historia fupi ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Nikujuze tu kwamba muungano huu ulifanyika mara baada ya kuondolewa sultani wa Zanzibar hapa visiwani Zanzibar. Ndio maana viongozi wetu wawili Julius Kambarage Nyerere pamoja na Sheikh Abeid Aman Karume kukaa pamoja, wakaona ipo haja ya kuweza kuungana ili kuweza kufanya mashirikiano ya pamoja. Basi jina langu ni Tumwa Suleiman, tukutane hadi kipindi chingine. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.